Yaani mapishi uliofundishwa na bibi yako sio ndo hayo hayo yanaendelea hayo hayo, ukibadilishiwa kidogo tu huwezi kupika. Sasa ingia kwenye masomo, jifundishe. Yule mama fulani wa miaka 5 iliyopita sio sasa hivi. Sasa hivi anajua kupika pizza, anajua kupika baga, vyakula vya kisasa yani. Watu tunaviombaomba huko nje, wanaume tukipita huko sasa anavikuta nyumbani. Leo kuna pizza, yeye anakuja sawa eh, hanunui kule nje. Lakini sasa wewe vile ulivyofundishwa ndio hivyo. Lazima kuwe kuna ubunifu katika kujiendeleza wewe mwenyewe katika vitu mbalimbali pale nyumbani. Hivyo ni vitu ambavyo wanaume wanavitaka, lakini nyinyi wanawake mnashindwa kuvielewa. Hawa nawazungumzia ni wale wanaume ambao kuna uwezekano wa kubadilika. Kwanza ni wasifu Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, mama zetu, dada zetu, wake zetu, mna uvumilivu mkubwa sana. Saa ingine mnaishi na watu subhanallah, yani ni bora kuishi na ibilisi kuliko kuishi na mtu aina. Lakini saa ingine mnavumilia. Yaani kuna wanaume wana tabia za ajabu sana. Nilisema mwanzo kule wanaume ni watoto wadogo. Kuna wanaume wengine wanakuwa na utoto wao ule ule. Utoto huu kuna wanaume wengine wanaendelea nao mpaka wanapokuwa watu wazima, mpaka anaoa. Selfish, unajua maana selfish? Ni mtu ambaye hampendi mtu mwingine zaidi ya nafsi yake.